Jambo, karibu katika habari za ulimwengu. Langu jina ni Kathleen Ngobora. Watu 44 wameuawa na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa baada ya mshambuliaji wa kujitoa muhanga kujilipua katika eneo lililo kwenye mpaka wa Pakistan na Afghanistan na lililokuwa ngome ya kundi la Taliban. Wilaya ya Bajaur iliyo karibu na mpaka wa Afghanistan ilikuwa ngome ya Watalibani wa Pakistan, washirika wa karibu wa serikali ya Talibani nchini Afghanistan, kabla ya jeshi la Pakistani kuwaruhusu wanamgambo hao katika eneo hilo. Wafuasi wa mhubiri wa Kipakistani mwenye msimamo mkali na kiongozi wa chama cha kisiasa Maulana Rehman, ambaye chama chake cha Jamiat Ulema i Islam kinawaunga mkono wanamgambo wa itikadi kali wa eneo hilo, waliokuwa mkutanoni kwenye ukumbi uliokuwa karibu na soko nje ya mji mkuu wa wilaya hiyo. Hata hivyo, maafisa wa chama walisema Rehman hakuwepo katika mkutano huo. Na shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika Jamhuri ya Afrika ya Kati baada ya kupigwa kura ya maoni kuhusu katiba mpya ambayo inalenga kumruhusu Rais Faustin Archange kugombea kwa muhula wa tatu. Karibu raia milioni 1.9 walisajiliwa kushiriki kura ya mapendekezo ya mabadiliko hayo yatakayoongeza mamlaka ya rais kutoka muhula wa miaka 5 hadi 7 na kuondoka ukomo wa mihula miwili. Mwaka 2020 Faustin alishinda muhula wa pili hadi mwaka 2025 baada ya uchaguzi kuvurugwa na baadhi ya makundi ya waasi, lakini pia ulikabiliwa na madai ya udanganyifu. Wapinzani wake hadi sasa wanamshutumu kwamba anataka kuwa rais wa maisha, ambapo matokeo ya mwanzo yanatarajiwa kutolewa baada ya siku 8 na mahakama ya katiba inatarajiwa kuchapisha matokeo hayo ambayo yatakuwa ni matokeo rasmi Agosti 27 mwaka huu. Niliyekuletea taarifa hii ni mimi Kathleen Ngobora. Kwa habari nyingi usikose kufuatilia Watch of the Day.